Na ndio maana nchi zingine zinaweza kuendelea mbele kulingana na zilivyopanga mifumo yao ya elimu. Kwa mfano, wanasema hivi hapa Tanzania, natoa mfano, usichukue serious, natoa mfano, ni mfano tu, ni mfano tu, ni mfano tu. Nasema hivi hapa Tanzania hizi elimu tunazosoma zinatusaidia? Kwa sababu lengo la elimu ni kwamba mtu anapewa elimu aweze kujimudu, kuyamudu maisha yake na kusaidia nchi yake. Hivi huyu mtu kweli ambaye sisi tunamsomesha anajimudu? Mpe mtu digrii afu mwachie uone kama anajimudu. Na yeye anaanza kupita tena kuomba kazi kwa wengine. Sisi tumekusomesha ili ujimudu. Unajiuliza, sasa tuwaze basi kwamba darasa la kawaida mtu amesoma kule kijijini anaanza la kwanza mpaka la saba. Alafu sio wote wanaomaliza darasa la saba kule kijijini wanakwenda sekondari. Uliwaacha wangapi wewe kule kijijini, shehe wangu? Si wengi tu. Wale tunaowaachaga kijijini, mna darasa la watu 100. Alafu kule tena siku hizi afadhali, zamani kitu umefaulu, amepasi. Kwenye darasa mko watu 100, wanapasi watatu au wanne. Na kulikuwa na warudiaji. Sisi wenzako tumerudia. Ukishindwa hapa unabadilisha kidogo jina, unaenda kurudia kwenye shule nyingine. Ulikuwa unaitwa Masanja, inakuwa Masanja gwako. Unaongezekea tu jambo, mrudiaji. Nakumbuka dada yangu mmoja jina lake alikuwa anaitwa Tabitha. Sasa amekwenda kurudia Tabitha, akaitwa jina inabadilishwa, anaitwa Tabitha Rusola. Inabadilishwa inakuwa Tabu Rusoroja. Yaani inabadilishwa tu jina lakini mrudiaji. Kakaangu baba mmoja mama mmoja, anaitwa Faustini. Alimaliza darasa la saba mwaka 1977. Baba mmoja mama mmoja. Ana akili nyingi sana lakini hakufanikiwa kuchaguliwa. Kwa hiyo 78 akarudia tena, akatafuta shule nyingine, hakufanikiwa kuchaguliwa. 79 akatafuta shule nyingine, hakufanikiwa kuchaguliwa. 80 akatafuta shule nyingine, hakufanikiwa kuchaguliwa. Baba mmoja mama mmoja. Nakwambia habari za kweli. Kaka 81 akarudia tena, anahama shule hii na shule hii na shule hii, hakufanikiwa tena kuchaguliwa. Kwa nini? Kwa sababu kipindi kile hakuna shule za kata. Ni shule tunazoona ameshinda Nganza, ameshinda Bwiru Boys, ameshinda Sengerema, chache. Unakuta wilaya moja ilikuwa inatoka, kwa kusema ilikuwa inatoka wilaya ya Misungwi. Wilaya yote haina sekondari. Akarudia tena 81. Kaka yangu amerudia miaka 7. Miaka 7 mpaka 1984. Na 84 hakufaulu na kwenyewe. Sio kwamba alifaulu, hakufaulu. 84 amefanya mtihani, amekwenda sasa mbali kwa sababu yeye sasa miaka 7 anarudia, kwa hiyo majibu yote anayajua. Ukifungua kitabu cha darasa la 5 cha hesabu anakuambia hili jibu lake ni 7. Anafahamu hesabu hujawahi ona. Sikilize vizuri. Sikilize vizuri. Siongelei mtu mwingine. I'm talking about my brother, my own brother anaitwa Faustini. Sasa ile mara ya mwisho sasa mwaka wa 7 sasa alipo hakuchaguliwa tena, wale wenzake wakachaguliwa. Anawazidi darasani. Akaenda kuingia kwenye daraja. Akasema mimi sitoi kwenye daraja hivi, wakuja kunitoa kwenye daraja hii labda aje afisa elimu anipe mtihani wangu mimi mwenyewe, hata maswali 300 nifanye. Kitu gani kinamuumiza hivyo? Wengine wote kwenye familia, dada wa kwanza ameenda sekondari, wa pili sekondari, wa tatu sekondari, wa nne sekondari, yeye wa tano anawaza mimi nitaenda wapi, mbona sifaulu?
Mpaka leo nakumbuka madaftari yake, daftari lake la Kiswahili, la maarifa ya nyumbani, yameandikwa hapo juu, baada ya dhiki faraja. Amezaliwa 1962. Mpaka sasa dada yangu alikuwa anafundisha hapo Dateke, akasema huyu mtu sasa kwa sababu anafahamu vyote. Akamchukua akaja hapa Dar es Salaam, akaanza kusoma FTC. FTC walikuwa wanasoma watu wamemaliza form 4. Akaanza pale kozi akaungaunga, akaingia FTC, akafaulu, lakini ametokea darasa la 7. Alipofaulu pale kaajiriwa hapa Tume ya Mawasiliano, kaenda kusoma Marekani. Amekuja kufa akiwa electronics engineer, lakini hana cheti cha sekondari. Yaani yeye hajaenda form 4, form 3, form 4, form 5 hajaenda. Ana akili nyingi ila hakupata nini? Kinafasi ulichonacho wewe, neema aliyokuwa nayo wewe. Wapo watu waliopigika. Hebu nikwambie, wakati anamaliza darasa la 7, mimi niko darasa la kwanza. Tumekuja kumaliza naye la 7 la mwisho. Na mimi nimekwenda mpaka la kwanza, la pili, la tatu, la tano. Anarudia tu mpaka anakuja kumaliza darasa la 7, mimi naye anarudia mara ya mwisho. Alafu kafa, anakufa baadaye. Ametoka amekufa akiwa mhandisi of course. Ametabika, amepigika yani na maisha mafupi aliyoishi. Unanielewa? Alafu wewe unalalamika tu, una kila kitu. Huyu amepigika miaka hiyo 7 ya kurudia na amekuja kuwa electronics engineer, akaenda kusoma Marekani. Akawa licensing officer wa tume ya mawasiliano pale. Baadaye akaenda Marekani kusoma Philadelphia, amekufa akiwa engineer, ila hana form 1, form 2, form 3, form 4, hana. Anasema mimi ni mhandisi wa kuruka kama ndege. Ni mhandisi wa kuruka kama ndege. Unanielewa eh? Maana yake mifumo ya dunia kwamba uende hapa, uende hapa, uende hapa ili uonekane msomi imemkataa. Akili imo, lakini mifumo sasa ya dunia ya elimu. Na ndiyo maana nataka kukwambia hivi, asikwambie mtu hujasoma. Fuatilia maisha yako utafaulu. Follow your dream. The most important matter in this life is to pursue your dream. Pursue your dream. Yaani fuatilia ndoto yako. Jielimishe wewe mwenyewe. Jiupgrade wewe mwenyewe. Soma vitabu. Soma. Kama hukupata nafasi, unajua sasa nitakuwaje sasa? Kwa sababu hata waliosoma wengine hawana tofauti na wewe. Wewe angalau una nyumba. Wewe angalau una gari. Wewe angalau una bodaboda. Ana digrii 2, hana bodaboda wala bajaji. Wewe angalau una kisaluni, hana hata kibanda cha kunyoa nywele watoto. Akikufungulia CV yako utaona hapa kwanza inaanza na executive summary. Yaani ni ndefu mno CV yake. Kwa hiyo nakuonyesha kwamba mifumo ya dunia inaweza kumtapika mtu, haimaanishi ametapikwa na Mungu. Kama mtu anielewi basi huyu ana matatizo binafsi. Kwa hiyo unakuta mtu amesoma form 1, form 2, hapo akapata matatizo hapo nini, akapewa ujauzito, akaishia form 2. Ila sasa hivi ana kampuni. Kwenye akaunti yake ana bilioni 2, bilioni 3. Wale waliotoboa mpaka chuo kikuu kama kina Justin, unakuta ni mwalimu wa Kiswahili. Anafundisha mzizi wa sentence, kivumishi, kiwakilishi, anasema kwanza hapa mzizi wa neno ni huu hapa. Hiki ni kivumishi, hiki ni kihisishi, hiki ni kiwakilishi. Anajua riwaya zote, anajua yani zote, ila hela hana. Mwenzake ameishia form 2, Akapata ujauzito, ana kampuni, ana pesa, ana biashara, na hawezi kuambia tu kwamba watu, huyo sio kwamba hana elimu. Maisha aliyopita yamempa elimu isiyokuwa rasmi. Mnanielewa jamani? Lazima tujifunze kwenda ng'ambo ya mifumo ya dunia. Yaani unaamua bwana, mimi liwe liwalo lazima nitoboe. Niko darasa la 7 natoboa, darasa la 4 natoboa, darasa la 5 natoboa. Nitajitafutia elimu zozote kwa usahihi, kujifunza kwa watu, kwenye vitabu, popote pale lazima nitoboe. Na ukiwa na mtazamo mule, na maisha mazuri yanakusubiri pale mbele. Sema amen. Kwa hiyo mifumo yote ya ulimwengu iko chini ya mkuu wa nini? Wa ulimwengu. Ukitaka kutoboa kwenye mifumo hii unakwenda, na ndio maana ukiwa na jambo lenye faida halishangiliwi na watu. Weka Miss Tanzania, watu wanavaa nguo za uchi, wanatembea hivi, kila mtu anataka kuchangia. Anza shule, nataka nianzishe shule ya kufundisha watu nani tabia njema. Naambiwa tabia njema inakuhusu nini wewe bwana? Kuna mambo ya muhimu shughulikia kuliko kushughulikia tabia njema. Kwa nini? Yale mambo ambayo yamenyoka hivi huwezi kupata mtu wa kusaidia. Yale mambo yaliyopinda pinda kajambo ka ajabu ajabu hivi unapata mtu wa kusaidia. Wewe unaweza kuamini jengo hili unavyoliona nimechora mimi, hili jengo unavyoliona hivi nimechora mimi. Mimi nimechora hili jengo. Nimechoraje usiniambie. Ukitaka kujua nimechoraje, uliza kwa namna gani Nuhu alijenga safina. Lipo. Mimi ninakwambia unakuwa na kakipande ka elimu ambako umesoma. Usifikiri elimu zingine ukiamua kujibidisha hutaweza. Unaweza. Unaweza kuwa plumber, unajua bomba, ukaamua ukasoma na umeme ukajua kabisa, ukasoma na welding ukajua kabisa, ukawa na ufundi stadi wa mambo mengi mbalimbali. Mtu akikuchukua popote, iwe saa 8, saa 6, saa 7, saa 9, saa 10, unamwambia twende kazini. Mimi na dada yangu yuko hapa, wa baba mmoja na mama mmoja. Siwezi kumsimamisha kwa sababu pengine atanuna au hatanuna. Sina hakika. Lakini dada yangu alianza kusoma, alipofika form 4 akafaulu vizuri. Akasema kwamba mimi nataka kujifunza niwe bwana shamba, kwa sababu babangu mzazi alikuwa bwana shamba. Nataka mimi nikasome chuo cha kilimo niwe bwana shamba. Dadangu kaenda kusoma chuo cha kilimo, si miaka miwili mitatu, akawa bwana shamba. Baadaye akasema nataka nisome pia miaka miwili niwe na diploma ya mifugo, niwe bwana mifugo. Akaenda kusoma tena diploma ya mifugo, akawa bwana mifugo. Akasema nataka nisome pia diploma ya computer science. Akasoma tena diploma ya computer science. Nataka nisome tena diploma ya rural development. Akasoma tena diploma ya rural, akasoma diploma 10 za maeneo tofauti tofauti, hakosagi kazi. Ukisema tu kuna nani, kuna nani, kuna mtu anahitaji wa kujenga system, nina diploma ya system. Akaenda Canada sasa kwenda kujazia degree si Uholanzi. Anajua hiki, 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 anajua. Yeye anasema mimi kurundika elimu, unajua elimu iko kama pyramid. Unaanza degree, degree nene kwa chini, masomo mengi, unapanda masters, masomo haya hayo kanakuwa kembamba. Unakuja PhD kanabaki kamoja kama msonge. Haya mengine yote huyajui. Akisema tu mtu what is anatomy, unamwambia mimi sijasoma nani, sijasoma mambo ya medicine. Sasa huyu medicine anayo, huyu rural development anayo, huyu economics ana degree, computer science huyu anayo, sijui nini anayo, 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 anayo. Maisha haya ni namna unavyoyaseti wewe. Using'ang'ane kumwiga mtu. Kwa hiyo mifumo ya ulimwengu yote imesetiwa. Hebu mtu aseme imesetiwa.
Mimi, I want you to think beyond the curtain. I am driving you into perspective that you think beyond your curtain, beyond your box. Yaani waze ng'ambo ya boksi. Unaposikia mtoto anakulia, mama, nimeishia tu form 3, maisha yangu yameniendea vibaya kwa sababu ningekuwa nimesoma kabisa. Mwambie simama, subiri, nataka nikupeleke kwa waliosoma. Wewe unasema maisha yamekuendea vibaya kwa sababu kusoma, nataka nikupeleke kwa wenye digrii. Unamkusanyia kama wako 8 hivi wenye digrii, hawana hata viatu, wanaendesha bodaboda, digrii wamepiga na ni madereva wa nini. Unamwambia, unamuona huyu ana digrii, nikupeleke na kwenye masters, nikupeleke na kwa madokta. Mtu anaamua anasoma, anaamua ili mimi nikomeshe kabisa swala la kukosa ajira, nasoma digrii ya kwanza, sitaki kusimama, naingia masters, sitaki kusimama, naingia PhD. Akianza kutafuta kazi anaambiwa huajiriki, you are too qualified. Yaani una elimu kubwa mno, hakuna kazi ya kuajiri hapa. Hii nimepata tatizo gani? Overqualification. Yaani kila mtu anasema una PhD. Nasema kwa kweli kwa hapa hakuna kazi ya kumlipa mtu mwenye PhD. Kila ukienda mahali, kwa sababu wanataka PhD na uzoefu. Wewe una masomo tu. Wewe una masomo tu, ile kazi huna uzoefu nayo, umepangilia tu masomo tu. Kwenye kitabu hiki umeweka kichwani, kitabu hiki umeweka kichwani. Unapomsikia mtu kwamba na defend masters yangu, yani maana yake wanakaa watu panel, wanakuwa wanamuuliza maswali, yeye anafafanua, eti ndiye amedefend. Ni mifumo ya nini? Ya ulimwengu, ambayo ni mizuri kwa nini? Kwa walimwengu. Nyuma yake inamtengeneza mtu wa aina fulani. You are being manufactured to be a person of a certain caliber. Huwezi kuvuka. Wewe umesoma hotel management, huna hata kibanda cha kuuza mkate. Eti wewe unataka upate wenye hoteli, eti wewe ndio manage pale. Eti unasema kwamba wewe ndio unasema kwamba front office, back office, customer care, hospitality. Wenzako wameyasoma hayo na wakaanza na hoteli. Wewe unataka kumanage hoteli ya nani? Tengeneza ya kwako. Mimi tu kwenye entrepreneurship, kwenye kuanza cha kwangu mimi sina ila naweza kumanage. Sisi tunaanza na tuna manage. Naanza mwenyewe na manage mwenyewe, na wewe manage. Lakini mifumo ya ulimwengu inamlimiti mtu. Ukitaka kupenya, soma. Soma ule mfumo wa kawaida wa elimu ili watu wasiseme hujasoma. Unanielewa eh? Kusanya na mengine yoyote, soma. Hivi ndege inarukaje? Ili kusudi siku moja ukiwa ndani ya ndege pilot akapigwa degedege, unawaambia watu jamani kaishushe. Jamani, baadaye pilot amepata degedege na wewe umo ndani, mnaambiwa bwana samani, pilot kapata degedege. Kama kuna mtu anaweza kuingia hapa angalau badala ya kutudondokee juu atushushe angalau tudondokee chini chini hapo. Ni wote tu mama, mawe, nakufa. Una elementary angalau kwenye kila jambo. Umenisikia wewe? Hey, you have elementary kwenye kila kitu. Akija huku una argue, akija huku una argue, akija huku una argue. Kuna kisa kimoja cha jamaa mmoja. Walikuwa kwenye meli, hizi meli zinazosafiri kutoka nchi za mbali, cruise ship. Zinakuwa na watu wengi, zina hoteli ndani, zina uwanja wa gofu ndani, yani hoteli, meli kubwa wanasafiri. Ikatokea meli limezimika katikati ya maji. Mainjinia wakapambana pambana, meli haiwaki. Haiwaki. Wakatoa tangazo. Jamani, kusema kweli, unaiona meli inaelea lakini imeshazimika. Tumepambana si kama wahandisi, imeshindikana. Kama kuna mtu yoyote na ni mhandisi wa mambo ya meli anataka tusaidie, kuna $milioni 1 tutampa. Katokea kababu fulani kasema nitawasaidia. Watu wakakadharau.
Kakashuka mpaka kwenye engine chini kule, kakamwambia chukua nyundo, gonga hapa mara tatu chini ya engine. Akachukua, kasema washa, ikawaka. Sasa kakasema dola milioni 1 weka hapa. Wakaanza kukaambia kwamba bwana, ambia haiwezekani, yani kugonga mara tatu tu. Sema yani kugonga mara tatu uchukue dola milioni 1. Kakasema hivi, unajua nimeshughulika na mambo mangapi maishani pangu pote mpaka nijue pa kugonga? Ile mpaka nijue pa kugonga nilishapita wapi? Kwa sababu si sio kugonga tu. Unagonga wapi na unagonga mara ngapi na unagonga kwa nini? Unanielewa eh? Akasema unajua mimi nilikopita mpaka nijue mahali pa kugonga. Leo unaona tu eti amegonga ti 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 milioni ni kubwa mna, tupunguzie bwana. Tupunguzie bwana. Sema wewe acha mchezo. Hivi unajua mimi nimesoma mambo mangapi mpaka nijue mahali pa kugonga na nikugonga mara ngapi? Wewe unajua kwa nini nimegonga pale na nimegonga mara ngapi? Kwa hiyo lazima ujifunze na kujua. Hii ni dunia, sema dunia. Ulimwengu, nyuma yake kuna mkuu wa ulimwengu ambaye anaitwa the Prince of World Systems, ni mkuu wa mifumo ya dunia. Na nchi yoyote inayotaka kupenya lazima imbypass huyu mfumo wa dunia, iwe na utaratibu wake. Ukitaka kupenya huwezi kupenya. Kwa mfano nikwambie haraka haraka ili tuombe. Unawaza kwamba hivi tunasoma kuanzia darasa la kwanza, si ndio? Baada ya mwaka mmoja unaingia. Nani alisema hii darasa la kwanza liingie kichwani lazima upite mwaka mmoja? Yaani nani aliyesema kwamba ili darasa la kwanza lizame kichwani mpaka mwaka upite? Kwani haliwezi kuzama ndani ya miezi 6? Au darasa la kwanza haliwezi kuzama ndani ya wiki 3? Nani amesema kwamba hii darasa lizame ipite miezi mwaka mzima ndio aingie darasa la, halafu darasa la pili mwaka mzima, darasa la tatu mwaka mzima, nyingine mwaka mzima? Kuna nini hapo? Mifumo ya ulimwengu inayofanya assessment kwamba huyu mtu mtoto kwa kadri anavyokuwa tusimpe mambo mengi sana akiwa mdogo, akuekue kidogo, akuekue kidogo, ili akija kufika darasa la 7 awe na miaka fulani, awe na uwezo wa kumudu mambo fulani. Sasa unakuta mtoto amefundishwa, anafika darasa la 7 hana cha kumudu. Hakana cha kumudu. You create a problem more than you can solve. Kanafika pale sasa akajachaguliwa kama kaka Faustin, kanabaki kijijini. Darasa la kwanza akakusoma kilimo, lakini ndio kakulima na kafanya, ndio si nchi ni wakulima na wafanya kazi, haka ni kamoja wapo kakulima sasa, ambako hakajui mbolea, hakajui kontua, hakajui mbolea ya kupandia, lakini kijiji kizima hakijui. Maana yake ungejua, kumbe kwenye nchi yetu ili twende vizuri, kumbe asilimia kubwa ya wananchi wanabaki darasa la 7. Wakibaki darasa la 7, kwa hiyo kuwe na darasa la ufugaji ili angalau akimaliza darasa la 7 afuge. Kuwe na darasa la uvuvi ili akimaliza darasa la 7 siku na ziwa hapa avue. Kuwe na darasa la kilimo, akimaliza darasa la 7 ajue namna ya kulima. Kuwe na darasa la ufundi bomba, angalau elementi za bomba, elementi za umeme, fonde, yani kuna vitu fulani skills hizi aweze kufanya. Umenielewa? Lakini huyu mtu amesoma tu manani, jongoo ana miguu mingapi? Nasema jongoo huku ana 85 na huku ana 85. Inamsaidiaje kujenga nyumba? Panzi anapumua kwa nini? Nge ana uwezo wa kuvuta pumzi akabaki nayo bila kupumua kwa muda wa miezi 6. Yaani akifanya akakaba pumzi hiyo mpaka miezi 6 ikaisha. Hapa ana uwezo wa kuacha kula nge mwaka mmoja na yuko hai hali na amevuta pumzi hivi Ndiyo nimeelewa. Ananisaidiaje? Ananisaidiaje huyu? Ananisaidia kununua baskeli? Unayahitaji haya ni masomo kwangu ya kunisaidia maisha yangu. Ni masomo kivipi? Ni masomo ndiyo kwenye kupanua uelewa. Kama ningekuwa nafuga nge angekuwa ananihusu. Mimi nataka namna ya kuvua, namna ya kutengeneza chambo, namna angalau sasa mji ukiwa unakwenda hivi, kuna vijana wengine wanajifunza namna ya kufunga mabomba ya gesi, namna ya kufunga mabomba ya maji, namna ya kufunga umeme, namna ya kufanya welding, ili mageti ya nyumba yanakuwa yanatengenezwa na mtu aliyemaliza darasa la 7. Kamemaliza darasa la 7, kako mara fulani kanachomelea, kanakuwa na thamani. Leo kilimo hayupo, ufugaji hayupo, hayupo, ni mtu tu. Lakini mkuu wa ulimwengu, mkuu wa ulimwengu huu hana kitu kwangu, ameshatupwa nje kwa jina la Yesu. Tupige hatua kidogo. Na ndio maana a system that can save a country is a system that has to overpass the normal principle, the normal global principles. Lazima kubypass zile principles za kidunia za kawaida ili waokoe watu wako. Unaweza hapo. Usizibypass mpaka ukaonekana monster. Una bypass coconutity. Yaani una bypass si sana, lakini unaangalia kwa huyu binti kichwani yeye hana kitu kabisa. Hata kama tungemsomesha chemistry na physics, sielewi kemia, sielewi physics, lakini nataka maisha mazuri. Unataka nini? Mimi labda kupamba watu hapo saruni hapo, kapambe watu hapo. Hicho kitampa na yeye nini? Maisha. Si kinachotafuta ni maisha, kinachotafuta aishi. Mtu anasema kwamba unajua Bishop, argument yako ni nzuri, ila the argument you're making ni kwamba mtu anaweza ukamfundisha hivyo asiingie kwenye standard za dunia, vile viwango vya kidunia. Sawa basi, nimekubali viwango vya kidunia. Mchina hasomi Kiingereza, ana elimu yake kwa Kichina. Unaweka shan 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 shan, unaiona gari ya Kichina hapo. Wale mnaokwenda China, ukifika China unamwambia unaenda na hii madhabahu, unamwambia Mchina, unamwambia tu same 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 same. Ndani ya dakika 5 kuna kama hii. Unamwambia hii nani hii kitambaa hiki same same. Anakuambia how many copy? Yeye ana copy bila kujua kwa nini ana copy. Nenda kwa Mkorea, South Korea. Mimi nimekuwa South Korea, kila mji wa South Korea, Busan, Daejeon, Jeonju, kila mahali. Mkorea haongei kabisa Kiingereza. Akikuona umeongea Kiingereza anajificha, anaona aibu. Mleta kwenye teknolojia, ana Samsung. Mjapani ndio hata usiseme, magari ya Toyota haya haongei Kiswahili hata kidogo. Elimu yao iko kwenye lugha yao. Wamekazania kumtengeneza mtu tangu mwanzo. Yaani mtu ana skill, it is skill oriented academics. Awe na maarifa, kumudu, aweze kujenga nyumba. Na ndio maana ya kumpa mtu maisha. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Mkuu wa ulimwengu haruhusu. Hapa kuna watu wanajiambia kabisa, baba mimi ningesoma moto ungewaka kwa maendeleo ambayo mngeyaona. Moto usingewaka, ungekuwa kilaza zaidi. Sasa hivi hapo ulipo, Mungu alikuzuia kwa sababu alikuwa anaona utaharibikiwa. Wanaosoma wasome, wenye degree wapate, wenye masters wapate, wenye PhD wapate. Ambaye hujasoma usijilaumu, na we anzia hapa hapo ulipo, utapasua kwa jina la Yesu. Umenielewa mwananchi? Sasa ulimwengu huu nyuma yake kuna mkuu wa ulimwengu anaitwa Lucifer, ambaye ndiye anaendesha mifumo ya dunia, mifumo ya insurance, mifumo ya afya, mifumo ya jeshi, mifumo ya dini, Dini ni hatari kuliko hata shetani mwenyewe. Dini ni hatari kwa sababu dini inakuaminisha kwamba haya ndiye anayotaka Mungu, kumbe wala Mungu hana uhusiano naye. Unakuwa kabisa unayafanya kabisa kwamba Mungu ndiye anataka, kumbe Mungu wala anasema Gwajima wananisingizia tu. Na inakuaminisha kwamba shetani ndio huyo hapa. Shetani anasema mimi hata sipo pale. Kwa hiyo dini ni zaidi ya bangi, kwa sababu dini ni mpango wa binadamu kumtafuta Mungu, sio lazima awe amepatia. Wokovu ni mpango wa Mungu kuwatafuta wanadamu. Na ndio maana wokovu ni wa muhimu kuliko nini? Kuliko dini. Mimi mtu anayesema Yesu alikufa, ehe, akazikwa, ehe, akafufuka, ehe, akapaa kwenda mbinguni, ehe, atarudi tena, ehe, kutuchukua, ni mwenzangu. Ni mwenzangu yule. Anaamini Yesu alizaliwa yeye kwa uwezo wa Bikira Maria, akatungwa mimba, ehe, akazaliwa, ehe, akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni. Yule mnachotofautiana yeye ni theory tu. Lakini mambo ya msingi, Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, atarudi tena, mmemaliza. Umenielewa? Umenielewa? Dini inasema pakupate, sitaki kusema vitu vya watu. Lakini sasa, kwa hiyo dunia nyuma yake kuna Mungu wa dunia. Sema Mungu wa dunia. Sasa kwenye nchi sasa kama Tanzania, unapoiona nchi nyuma yake pia kuna anaitwa mkuu wa anga la Tanzania. Mkuu wa anga la wapi? Mkuu wa anga la wapi? Tanzania. Mamlaka yoyote unayoiona ama ya kiserikali, nyuma yake kuna mamlaka ya kiroho inayoiweka hiyo mamlaka. Ile mamlaka ya kiroho ikiwa imara, mamlaka ya kimwili itakuwa imara. Mamlaka ya kiroho ikiwa dhaifu, mamlaka ya kimwili itakuwa dhaifu. Therefore, hakuna mtu anayeweza kuwa kwenye nafasi yoyote wakati wowote popote isipokuwa iko mamlaka ya kiroho iliyomweka kwenye hiyo nafasi. Umenielewa nilichosema, eh? You know what I'm saying? Nobody holds any position on any institution, whether a country, whether a company, whether a nation, unless a spiritual authority enthrones you. Hakuna mamlaka ya kimwili unakuwa nayo mpaka kuna mamlaka ya kiroho inakupa hiyo mamlaka. Na inayoanza ni mamlaka ya rohoni kwanza, inachukua anga la Tanzania. Halafu hiyo mamlaka ya rohoni ikichukua anga la Tanzania ndiyo inamweka mtu mwenye uhusiano na hiyo mamlaka ya rohoni. Si kama wananchi hao wananielewa, Baraka, wananchi wako hao. Hebu sema mamlaka ya rohoni inachukua anga la nchi husika. Hiyo mamlaka ya kiroho ndiyo inaweka mamlaka ya kimwili. Mamlaka ya kiroho kwa maana ya mkuu wa anga la Tanzania ambaye si binadamu, ni mamlaka ya giza inayomiliki anga la wapi? La Tanzania kwenye ulimwengu wa roho. Yenyewe ndiyo inamwangalia mtu anayefanana nayo. Anayefanana nayo inamweka pale, fuata mapenzi yetu. Na ikimweka pale, hiyo mamlaka ya kiroho inahamia pia ndani yake, ili inapozungumza yenyewe mamlaka ya roho ya kiroho inazungumza kupitia mdomo wake. Kila mtu ni mwakilishi wa mamlaka fulani. Pastor Baraka, hawa washirika wako wananielewa, lakini nirudie tena, hakuna mtu mwenye kukwambia maneno haya ninayokwambia. Umenielewa ninachosema? Narudia tena, kila nchi ina mamlaka inayomiliki rohoni. Kila nchi. Tumejifunza tukaangalia mkuu wa Uyunani, mkuu wa Uajemi, Nakumbuka tukasoma maandiko, mkuu wa Babeli, mkuu wa Dekapoli, mkuu wa Filipi, mkuu wa Efeso. Kila anga lina mamlaka ya kiroho inayomiliki anga. Hiyo mamlaka hiyo inaitwa malango ya milele. Ukitaka kwenda kwenye nchi hiyo, mamlaka hiyo ndiyo mlango. Inasema nenda au usiende. Inaanza kwanza mamlaka hiyo kuimiliki nchi, alafu mamlaka hiyo ya kiroho inatafuta kati ya wanadamu, mwanadamu nani anayefanana na hiyo mamlaka, inamweka kuwa kiongozi. Alafu ikimweka hiyo mamlaka inahamia ndani yake, ili maneno ya huyo mtu yawe ndiyo maneno ya hiyo mamlaka. Kwa hiyo wako watu huwezi kuwabadilisha, hata ungewaombea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Cha kufanya ni kumtenga mtu pamoja na mamlaka hiyo, akabaki yeye mwenyewe. Piga kelele, tenga, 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 tenga kwa jina la Yesu. Sema tenga. Unatengaje ukiwa umefunga hivi? Rakapasikisha tusuku. Sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Bwana uletao wokovu. I am not ashamed of the gospel because it is the power of God unto salvation. Kwa hiyo sikiliza vizuri, sikiliza vizuri mwananchi. Hiyo mamlaka kama ni ya kishetani inalifunika anga kwa niaba ya Lucifer. Alafu mamlaka hiyo inaangalia kati ya wananchi waliopo hapa ni nani ambaye anaweza kuendana nayo, inamweka kwenye mamlaka ama ya taasisi ama ya kampuni. Alafu baadaye inamwangalia alivyo mwaminifu kwenye mambo ya kimamlaka hiyo. Ikimwona mwaminifu yuko sawa, inahamia ndani mwake. Angani inakuwepo na ndani yake inakuwepo. Kwa hiyo huyu mtu anapozungumza hazungumzi kwa niaba ya wanadamu. Bila yeye kujua, anachukua mapenzi ya hiyo mamlaka ya kiroho anawapasha watu wake. Kwa hiyo watu wake bila kujua wanaongozwa na hiyo mamlaka ya rohoni bila yeye kujua na bila wao kujua. Unachoweza kufanya kwenye kuokoa nchi yoyote, unamtenga huyo mtu na hiyo mamlaka. Unasema nakutenga, unamtaja jina. Usitenge tu ovyo ovyo, unasema nakutenga fulani na mamlaka inayonena kwa kinywa chako, na kutenga kwa jina la Yesu. Hebu.